Kuna hii hapo story ambayo imewekwa na EFM kuhusiana na kijana ambaye anaitwa Hamisi. Huyu ni mkazi wa Dar es Salaam ambaye ameamua kuishi kwenye jeneza badala ya kulala kitandani bwana. Unaambiwa jamaa analala kwenye jeneza zaidi ya miaka 15 sasa hivi au vipi bwana. Imekuwa tofauti kwa Hamisi licha ya kuwa na miradi pamoja na kipato kikubwa, lakini amechagua kulala kwenye jeneza. Bwana Hamisi anasema kuwa ana amani na furaha, pia swala la kulala kwenye jeneza wala alimpi shida na ogopi kabisa, kwani anaamini kuwa kuna siku atakufa, hivyo hakiogopi kifo. Kwa sasa anafurahia maisha yake na kufanya anachokitaka. Amebahatika kujenga nyumba zaidi ya moja, japo anatamani sana apate mke wa kufunga naye ndoa na kupata watoto, kwani aliyewahi kuwa mchumba wake alimkimbia kutokana na aina ya maisha ambayo jamaa anayaishi, au sio? Na licha ya kuwa tajiri na mwenye mali za kutosha, nyumbani kwake wanaishi watu wawili tu, yani yeye na dada wa kazi au vipi, ambapo dada wa kazi hutakiwa kufanya usafi nyumba yote pamoja na kumwamsha jamaa kwa chakula, au sio? Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini pia Hamisi anasema hahofi maneno ya watu na hata kutengwa na jamii, mbali anachojua yeye kuwa ana pesa na yuko huru kufanya chochote anachojisikia. Kikubwa zaidi anajivunia kwa kitendo chake cha kuwasaidia watu wenye mahitaji. Comment zimekuwa ni nyingi, watu wengi wameshangazwa na kitendo hiki. Huyu anasema kama unampenda Mungu like hapa. Huyu anasema huyo masharti ya mganga hajachagua lolote, asiwapange au vipi? Huyu anasema labda itakuwa ni masharti ya mganga au sio? Huyu anasema jamaa ana hela ila sura haina nuru kabisa, anaonekana kabisa hana amani na furaha katika maisha yake. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema tafuta hela halali, hizi pesa zingine unaanza kuishi maisha kama ngedere bwana. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema kwa mganga alisema hata watu wakijua haina shida. Ukiwa anasema zingatia, anaitwa Hamisi. Wanasema waganga punguzeni masharti jamani. Huyu anasema sasa ana mali gani pesa za masharti? Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema huyo beki tatu naye ana moyo kwelikweli. Okay, huyu anasema hapana Hamisi umezidi. Huyo mganga wako alegeze kidogo. Kwa nini nigonge mara 6 alafu nisubiri dakika 5? Hapo ni pale ambapo dada wa kazi anapokwenda kumwamsha Hamisi. Kwa hiyo anatakiwa kuligonga jeneza mara 5, amini mara 6, alafu asubiri kwa dakika 5, basi Hamisi ataamka, au sio? Huyu anasema wakulungwa tushaelewa, jamaa anateseka sana, ni vile basi tu, au sio? Huyu anasema da, pesa ngumu sana I say. Okay. Huyu jamaa anasema mnaweza kudhani kapenda, kumbe mwenzenu hana namna. Mungu atusaidie jamani. Okay, huyu anasema Hamisi analala kwenye jeneza, sanda natumia kama shuka. Sawa, huyu anasema pesa nyeusi nyeusi, wacha niendelee kutangaza. Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi. Huyu anasema bora ugali dagaa jamani, sio kulala kwenye jeneza. Huyu dada wa kazi naye ana moyo. Kwa hiyo ndio hivyo, hapa ni story ambayo imewashangaza wengi sana kuhusiana na hapa story iliyowekwa na EFM au vipi? So jamaa analala kwenye jeneza lakini anasema ana amani. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.